Mtazamaji wa Global TV Online, katika hali isiyokuwa ya kawaida, kuna wanaume wameamua kubadilishana wake zao kwa ajili ya kumaliza skendo ya uzinzi vichakani. Ni wanaume wawili kutoka nchini Uganda ambao wameamua kubadilishana wake zao ili kumaliza sakata la uzinzi kwa amani. Hii ni baada ya mmoja wao, jina lake ni Ali Mudde na ni mkazi wa kijiji cha Musoma katika kisiwa cha Jagozi. Alifahamishwa kuwa Bryan Masaba alikuwa anafanya mapenzi na mke wake katika kichaka kilichoko karibu na eneo lao. Kwa mujibu wa chombo kimoja cha habari huko nchini Uganda, Mudde akiwa na hasira za mkizi aliamua kuripoti suala hilo kwa mwenyekiti wa kijiji ambaye anafahamika kwa jina la Peter Balikowa, ambaye aliitisha kikao cha kutatua mzozo huo. Ni wakati wa kikao hicho ambacho ilikuwa ni kama mahakama ya kijiji, ambapo mwenyekiti huyo aliwaagiza wanaume hao wawili kubadilishana wake zao iwapo wako sawa. Na bila kupoteza wakati, wawili hao walikubali uamuzi huo. Sina pingamizi na uamuzi uliotolewa na mahakama hii na niko tayari kabisa kumpa Masaba mke wangu. Hiyo ni kauli ambayo ilitolewa na Mudde, na ikumbukwe kwamba Mudde ndiye aliyepewa taarifa za kwamba Masaba yupo kichakani na mke wake. Baada ya Mudde kukubali, mwenyekiti huyo alimuuliza mke wa Masaba iwapo yuko tayari kuwa na mke mwenza, lakini alikataa katakata, na badala yake mwanamke huyo aliamua kupendekeza awe mke wa Mudde. Kwa hiyo hapo katikati unaona kwa namna ambavyo wameamua kubadilishana wake. Mudde amemfumania mke wake akiwa na Masaba, lakini akakubali kumpa Masaba mke wake. Maanake Masaba angebaki na mke wake ambaye alikuwa amemuoa pamoja na mke wa Mudde. Na bila kupoteza wakati, mke wa Masaba akaamua sasa na yeye aende kwa Mudde. Kwa hiyo zoezi hilo likaenda namna hiyo. Balikowa ambaye ni mwenyekiti wa kijiji alikubali pendekezo hilo ambalo lilitolewa na mke wa Masaba. Kisha wanaume hao wawili walibadilishana wake zao bila tatizo. Hakuna mwanandoa kati yao ambaye alikuwa na mtoto. Katika tukio lingine ambalo ni sawia na hilo, ni wanawake wawili kutoka katika kaunti ya Busia waliwaacha wengi na bumbuazi baada ya kubadilishana waume zao kwa lengo la kutafuta furaha. Hao walikuwa wanatafuta furaha wakaamua kubadilishana waume. Mmoja wao alikuwa anafahamika kama Lilian Weta mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni mama wa watoto watatu, na mwingine ni Millicent Auma mwenye umri wa miaka 29 na huyu ni mama wa watoto wawili. Taarifa zao zilizua gumzo kwa kufanya jambo lisilokuwa la kawaida, na wanawake hao wanadai kufanya uamuzi huo baada ya kusukumwa na sakata la uzinzi usioisha katika familia zao. Mtazamaji, na hiyo ni taarifa ambayo inatokea huko nchini Uganda kuhusu wanaume hao wawili ambao wameamua kubadilishana wake ili kukomesha skendo za uzinzi vichakani. Imeletwa kwako nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online kwa updates zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.